Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Katika hadithi yetu hii ambayo ni hadithi ya 7, qala al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria An-Nawawi rahimahullah, al-hadithu as-sabi'u an Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala ad-dinu an-nasihatu qulna liman ya Rasul Allah qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa 'ammatihim, rawahu Muslimun fi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii anaisimulia Abu Ruqayya Tamimu Dari ibn Aus Ad-Dari. Huyu bwana alikuwa ni Nasrani, kisha akasilimu, na aliposilimu akawa ni Muislamu mwema, na aliwahi kusimulia kisa kuhusu Masihi Dajjal, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hicho kisa anachokisimulia ndivyo kitakavyokuwa hivi. Bwana mkubwa huyu baada ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kuuawa, intakala ila Sham, alikwenda zake Sham akaishi huko. Na unapohitaji Sham, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa Palestine, intakala ila Sham, na unapohitaji Sham ina maana unahitaji Palestina yote pamoja na Syria yake yote moja. Ina maana baadhi ya wanachuoni wanasema unaingiza mpaka na Lubnan. Kwa hiyo alikwenda zake Sham, akawa amefia kule Sham, ambapo kaburi lake haielezwi alizikwa wapi, tofauti na baadhi ya masahaba inaelezwa kwamba amezikwa pahala fulani. Kwa mfano, katika masahaba ambao nimewakuta, nimewaona wamezikwa Palestina pembezoni mwa msikiti wa Masjidul Aqsa, ambao niliwaona makaburi yao haraka ni Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, amezikwa Palestina, na Ubada bin Samit radhiyallahu anhu. Masahaba hawa wawili makaburi yao yapo pamoja, na wanaita ni katika Makbaratur Rahma pale Palestina, ni Makbaratur Rahma, na ni maeneo ambayo ili uingie pale lazima uingie kwanza, utakaguliwa. Wapo askari wa Kiyahudi wale ndio watakuuliza umetoka wapi, utaonyesha documents zako, na kama umeingia kwa visa, visa zao wanazijua na namna ya kuweka kwenye pasipoti yako. Hawapigi visa, wana visa zao wenyewe wanazokuwa wanaziweka kwa utaratibu. Alhamdulillah, maeneo mimi nimefika, na nimefika kwa haya makaburi ya masahaba wawili hao, Shaddad bin Aus na Ubada bin Samit, na nimefika alipozikwa Abdullah ibn Rawaha, amezikwa Mu'ta, na alipozikwa Jaafar bin Abi Talib na Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhum, wote watatu hawa wamezikwa Mu'ta. Mu'ta kutoka ni Jordan, kutoka Jordan, kutoka Amman mjini kwenda Mu'ta ni kilomita 80 takriban. Nimefika haya maeneo, msimu ulikuwa ni wa baridi sana. Nimekuwa mwaka juzi na M2, taasisi ya M2 Travel, katika kuyatembelea maeneo ya historia ambayo yamethibiti na kuna matukio ya Kiislamu. Sasa huyu, na nilifika mpaka kwenye kaburi alipozikwa Bilal ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu. Nimefika kwenye kaburi lake, ni kaburi refu sana. Yani Bilal inaelekea alikuwa ni mrefu sana, ukweli alikuwa ni mrefu. Sasa huyu Abu Ruqayya Tamimu Dari au Tamim ibn Aus Dari, 2011 nilipokwenda India, nimekwenda India nikaenda Delhi, nikatoka Delhi nikaenda Jodhpur, Jodhpur Chennai, Chennai nikaenda na Pungnur. Haya ni maeneo yote nimekwenda. Msafara wangu ulikuwa ni wa kidawa, sababu nilikwenda kuangalia, nilikwenda na msafara wa hawa ndugu zetu wa tablighi. Je, hayo yasemwayo kuhusu tablighi, wanaabudu makaburi kule? Nimekwenda kuangalia. Je, kule wanaabudu makaburi, wanafanya shirki tablighi wanapokwenda India, ni kweli? Kwa pale Nidhamuddin nimekaa siku tatu nikiwa na uchunguzi wangu ndani ya nafsi yangu. Nimelala pale siku tatu, nimeamkia pale, nimelala siku tatu. Nikatoka Chennai, tulikuwa na wenyeji hawa tablighi ambao ni wenyeji wa pale, walikuwa wanatuelekeza tutakwenda hapa, tutakwenda hapa. Hakuna hata siku moja tuliwahi kwenda kwenye kaburi. Na pale pale Nidhamuddin ambao ni makao makuu ya Jamaatu Tablighi, sijaona kaburi linakwenda kuabudiwa, sijaona kwa Jamaatu Tablighi. Lakini ukitoka pale kwenye Jamaatu Tablighi kuna msikiti unatembea kama mita 150, mita 200. Kule kuna watu wengine hao sio tablighi. Ndio maana tunasema ni vizuri kwanza tunachunguza kwanza. Kwa hiyo nilikwenda kama kufanya bahthi, yasemwayo ni kweli si kweli. Nikaenda kuona. Na wakati mwingine pale Nidhamuddin nilikuwa naamka usiku saa 7, saa 8, sababu watu walikuwa wanafanya qiyamu laili pale. Sasa hayo yaliyosemwa si kweli. Sasa wakati nipo New Delhi pale, kabla ya kwenda kupangiwa misafara ya kwenda vijijini na kwenda mikoani na wilayani, nilipata habari kwamba kuna sahaba wa Mtume amezikwa kutoka pale New Delhi, unatembea kama kilomita 70, anaitwa Abu Ruqayya, wanasema ni Tamimu Dari, kwamba kuna sahaba anaitwa Tamimu Dari amezikwa kule. Lakini bahati nzuri sikujaliwa kufika kule. Lakini ukweli ni kwamba ilinishangaza, sababu wanachuoni wote wanapomweleza huyu sahaba Tamimu Dari hajafia India, hapana, amefia Sham. So baada ya Uthmani kuuawa radhiallahu anhu, yeye aliondoka zake. Mji ulikuwa umejaa vurugu, akawa ameondoka zake, akaenda akafia Sham radhiallahu anhu. Kama vile tunavyokuwa tunaelezwa kwa wale ambao wanakwenda China, wanasema Guangzhou kuna sahaba amezikwa kule Saad bin Abi Waqas, kwamba Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu amezikwa Guangzhou. Ukweli Saad bin Abi Waqas hajazikwa Guangzhou, lile kaburi kule feki, ni feki. Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu amezikwa Madina, hakuzikwa kule Guangzhou, hajazikwa China. Ni kweli Uislamu China umeingia mwaka 89 Hijiria. China Uislamu umeingia mwaka 89 Hijiria. Tanzania Kilwa Uislamu umeingia mwaka 86 Hijiria. Spain Uislamu umeingia mwaka 90 Hijiria. India Uislamu umeingia mwaka 91 Hijiria. Sicilia Uislamu umeingia mwaka 165. Ufaransa katika mji wa Mambolia Uislamu umeingia mwaka 111 baada ya kupita sahaba wa mwisho kufa. Kwa hiyo haya ni maeneo, kwa ina maana huyu Tamimu Dari hajafia huku. Kwa ina maana Tanzania Waislamu wanaingia katika kipindi cha masahaba, wameingia hapo Kilwa, kusini mwa Tanzania. Kilwa wenyewe walikuwa wanaita Kalawa, wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Ni vitabu vipo vinaeleza na historia ipo na watu tumeisoma, alhamdulillah. Mimi nina kitabu kinachoitwa Tanzania, mwandishi ni Sheikh Mahmud Shakir, ameeleza habari ya Tanzania.
Mwaka 86 Hijiria Waislamu wanaingia Kilwa katika utawala wa Bani Umayya. Tamam, tuishie hapo, tusiende zaidi. Ipo siku nyingine tutakuja tutaeleza historia hiyo. Sasa Imamu Nawawi akasema alhadithu sabiu, hadithi ya saba, an Abi Ruqayya, imesimuliwa hadithi kutoka kwa baba Ruqayya. Huyu Tamimu Dari ana hadithi ngapi? Abu Muhammad rahimahullah Ibn Hazmi anasema huyu Tamimu Dari ana hadithi 18. Ana hadithi 18 ndizo alizokuwa amezihifadhi radhiyallahu anhu. Tamimu Dari Ibn Ausi Dari anasema anna nabiyya, hakika mtume, qal, amesema hivi: enyi Waislamu, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, ni kuelekezana, kuwaidhiana. Bana, hili jambo ni jema lifanywe, hili jambo siyo jema liachwe. Ad-dinu nasiha. Sawa sawa, unazungumza na mtu mmoja ama unazungumza na watu wengi, unazungumza na ndugu yako ama unazungumza na rafiki zako. Ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Sasa Mtume alipowaambia namna hiyo, Tamimu Dari akiwepo na yeye anasema qulna, tukamuuliza Mtume, liman ya Rasulallah, hiyo nasiha kama hiyo dini ni kunasihiana, wa kunasihiwa hapo ni nani? Au tunasihi kwa kutumia nini na tumnasihi nani? Qal, Mtume akasema lillah, tuwanasihi watu kwa ajili ya Allah, walirasul walikitabihi, na tuwanasihi watu kwa kutumia kitabu chake Quran, walirasulihi, na tuwanasihi kwa kutumia mtume wake kwamba hili mtume amelisema, waliaimmatil muslimin, na tuwanasihi hata viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na watu wa kawaida. Kwa hiyo Mtume sala salama ameweka daraja zifuatazo. Kwanza, unapotoa nasaha unajua unamnasihi nani. Ndio maana Sheikh Uthaymeen kwa muhtasari niseme, akaja akasema qauluhu an Abi Ruqayya. Hapa Imamu Nawawi aliposema imesimuliwa na Abu Ruqayya, akasema hadhihi kunyat bi untha, hii ni kunya ya kike. Walghalibu, na iliyokuwa kawaida, anna alkunyata takunu bidhakarin, iliyokuwa ghalib mara nyingi kunya inakuwa kwa Abu Yusuf, Abu Suleiman, Abu Muhammad. Akasema lakin qad takunu bi untha la siyaman idha ishtahar au idha ishtuhir, wakati mwingine inakuwa ni kwa jina la kike, sawa, itakapokuwa lile jina labda ni mashuhuri. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, waqad takunu bighairi linsan, kunya wakati mwingine inaweza kawa ni kunya, si kunya kwa mwanadamu. Ka Abi Huraira, kwa mfano Abu Huraira, hir ni paka, kwa hiyo baba paka, kwa hiyo nasema Abul Baqara au Abu Dik au Abu Dajaja au Ummu Alhamama au Ummu kadha, inawezekana. Akasema mathalan fa Abu Huraira ishtahara bihadhihi alkunya, Abu Huraira alikuwa ni mashuhuri kwa kunia hii, min ajli, kwa sababu annahu kana ma'ahu hirra, alikuwa na paka, alifaha, yule paka alimzoea naye akamzoea, fakunnia Aba Huraira, akaitwa Abu Huraira. Hii ndio sababu. Kwa hiyo inajuzu wakati mwingine unaweza kuwa na mtoto, huna mtoto. Kwa mfano huna mtoto, unaweza umependa Suleiman ukasema mimi naitwa Abu Suleiman. Mwanamke anaweza akasema mimi naitwa Umu Suleiman. Ama mtu anaweza akasema bwana mimi ni Abu Embe au Abu Muhogo, inawezekana. Kwa hiyo ina maana chochote kile, almuhimu ni kwamba ile kunia iwe na maana nzuri, ama inaweza kawa ni jina la aina yoyote. Sasa Mtume akasema ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema ad-dinu yani bidhalika, Mtume alikuwa anamaanisha dinul amal, dini ya utendaji, kwamba utendaji, yani nasaha ni utendaji. Akasema lianna ad-dina yanqasimu ila qismaini. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema kwa sababu dini inagawika sehemu mbili, dinu amal Kuna dini ya vitendo, wa dinu jaza, na kuna dini baada ya vitendo kuna nini? Kuna malipo. Ndio maana akasema faqauluhu ta'ala maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, yani ina maana ni mfalme wa siku ya malipo. Sasa aliposema ad-dinu nasiha, Sheikh Uthaymeen akasema dini ni kunasihiana, almuradu bihi dinu al-amali wan nasiha, kwamba dini ya Uislamu ni dini ya utendaji na dini ya kunasihiana. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.